Maseneta watishia kumtimua spika iwapo hatamwajibisha rais kuhusu matamshi yake dhidi yao. Ruto abuni timu yenye asasi mbalimbali kuimarisha vita dhidi ya ufisadi. Na Lissu akutwa na kesi ya kujibu kuhusu uhaini.
Hujambo msikilizaji na karibu kwa dira yetu ya awali, makala ya Jumatano hii ya leo, awamu ya saa 2. Mimi naitwa Omar Aboud.
Mimi nafahamika kama Ramla Abdi, karibu sana.
Na kutupigia bismillahi katika taarifa zetu kwa kina asubuhi hii ya leo ni kuwa maseneta sasa wanatishia kuwatimua maspika wa mabunge yote mawili iwepo hawatamwita Rais William Ruto katika kutoa ushahidi kuhusu waliohusika kuchukua uhongo katika au kutoka kwa maafisa wakuu serikalini. Wanachama wa kamati ya seneti ya uhasibu wa umma ambayo imekuwa ikichunguzwa kuhusu madai ya hongo walimnyoshea vidole Spika Amason Kingi na mwenzake wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa kubaki kimya huku bunge kama taasisi likidharauliwa.
Wanachama wa kamati walionekana kukerwa na uongozi wao kwa kile walichokiita kuendelea kukaa kimya huku hadhi ya bunge ikishushwa. Seneta wa Nandi Samson Cherargei ameonya kuleta hoja za kuwaondoa maspika hao wawili kwa kukosa kutetea taasisi ya bunge. Kwa mujibu wa kamati hiyo, maspika hao wanapaswa kutumia ibara ya 125 ya katiba inayowapa mamlaka ya kumuita mtu yoyote kwenye kamati za bunge.
Tukisalia katika taarifa inayofungamana na taarifa za ufisadi ni kuwa Rais William Ruto amebuni timu yenye asasi mbalimbali juu ya vita dhidi ya ufisadi, Multi Agency Team MAT, kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kimkakati wa mapambano dhidi ya ujinamizi la ufisadi nchini. Timu hiyo pia imekabidhiwa jukumu la kuimarisha mapambano dhidi ya uhalifu wa kiuchumi na makosa mengine husika.
MAT italeta pamoja asasi mbalimbali ikiongozwa na afisi kuu ya rais huku katibu wake akiwa afisi ya mwanasheria mkuu. Asasi nyingine kwenye timu hiyo ni idara ya taifa ya ujasusi NIS, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, idara ya upelelezi wa jinai DCI na kituo cha kuripoti masuala ya fedha FRC. Mamlaka ya kutoa mali iliyopatikana kinyume cha sheria ARA, mamlaka ya kukusanya mapato nchini KRA, Benki Kuu nchini CBK na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA pia zimejumuishwa kwenye timu hiyo. Timu hiyo imepewa jukumu la kuongeza asasi nyingine zinazoweza kuboresha utendakazi wake.
Hii ni Dira ya IQRA 95.0 FM.
Min ghairi ya hayo ni kuwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amepuuzilia mbali wasiwasi wa kiusalama kuhusu kurejea kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Gachagua anatarajiwa kurejea nchini siku ya Alhamisi baada ya ziara ya wiki 3 nchini Marekani.
Naam, akizungumza katika kaunti ya Murang'a wakati wa kongamano linaloendelea la jukwaa la usalama, Murkomen amesema kurejea kwa Gachagua hakufai kusababisha hofu, ingawa amebainisha kuwa vyombo vya usalama viko tayari kukabiliana na machafuko yoyote yanayoweza kutokea. Waziri ameshikilia kuwa huduma ya kitaifa ya polisi iko tayari kulinda raia na mali zao, akionya kwamba yoyote anayejaribu kusababisha usumbufu au vurugu atakabiliwa na nguvu kamili ya sheria.
Wengineko, bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB imetoa shilingi bilioni 9 ili kusaidia zaidi ya wanafunzi 309,000 wa vyuo vikuu kote nchini. Pesa hizo zitagharimu karo na utunzi wa wanafunzi kwa mzunguko wa sasa wa masomo.
Kulingana na Wizara ya Elimu, pesa hizo zitapunguza shinikizo la kifedha kwa maelfu ya familia zinazotatizika na gharama ya elimu ya juu. Katika taarifa, Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema mgao huo unajumuisha shilingi bilioni 5.76 za karo na shilingi bilioni 3.7 za kuwatunza wanafunzi. Kwingineko, Waziri wa Afya Aden Duale amefanya mabadiliko katika usimamizi wa hospitali kuu ya Kenyatta KNH, ambapo amemteua Daktari Richard Lesiyampe Leserian kuwa kaimu afisa mkuu mtendaji. Katika taarifa iliyotolewa hapo jana, Duale alielezea kwamba serikali imetambua utoaji wa huduma za afya kuwa nguzo kuu ya ajenda ya uwezeshaji wa bottom up.
Hii ni Dira ya IQRA 95.0 FM.
Kutoka hospitalini hadi Garissa ambapo kamati ya usalama na ujasusi ya kaunti ya Garissa imefunga kwa muda usiojulikana kituo cha Kiislamu cha Quba kufuatia mizozo ya uongozi ambayo tangu wakati huo imesababisha watu kadhaa kujeruhiwa. Quba Islamic Center ambayo iko kwenye takriban ekari 250 za ardhi nje kidogo ya mji wa Garissa karibu na Mudika imekuwa ikikabiliwa na mizozo ya uongozi tangu Aprili mwaka huu, huku juhudi za upatanisho na viongozi wa eneo hilo na maafisa wa usalama zikiambulia patupu.
Makundi yanayokinzana, moja ya kizazi cha wazee ambao walikuwa waanzilishi na kundi jingine likiwa na wanachama wa makamo, wamekuwa na maoni yasiyoyumba na kukwamisha juhudi zozote za maridhiano hadi sasa.
Hii ni Dira ya IQRA 95.0 FM.
Na katika habari za kimataifa,
Ni kuwa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu sasa imepelekwa Mahakama Kuu. Hatua hiyo imekuja baada ya hakimu Franco Kiswaga kubaini kuwa Lissu ana kesi ya kujibu.
Naam, Lissu anatuhumiwa kwa kosa la uhaini kinyume na kifungu cha 39 ibara ya pili cha kanuni ya adhabu, akidaiwa kulitenda Aprili 3 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Katika usikilizwaji wa jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mashahidi 30 walitoa ushahidi wao. Akisoma uamuzi huo, hakimu Kiswaga amesema mshtakiwa ana kesi ya kujibu. Akitoa utetezi wake, Lissu ameelezea historia yake binafsi na kujiweka kama mwanaharakati wa kweli wa kudai haki, huku akielezea mahakama tukio la kushambuliwa kwake mwaka 2017. Kisha akawataja mashahidi katika kesi yake kwa ni Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais Daktari Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mwisho wa Dira asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa 8 zimetoweka baada ya saa 2. Bila shaka utaweza kupokea dira kamili ya siku ya leo itimiapo saa 12 jioni. Kwa niaba ya mwenzangu Omar Abud, mimi nafahamika kama Ramla Abdi. Endelea kuwa nasi.